Ndio maana nakwambia, yaani ndio maana ulivyoongea nimefiwa, afu mimi nikataka nimaanishe vingine. Wewe una mtoto? Mimi nimeanza na wewe urafiki toka shuleni mpaka leo. Wewe nimekuwa na mtoto?
Bwana sikiliza. Yule Fatuma si unampata?
Fatuma, shemeji Fatuma namjua.
Yule yule. Sasa Fatuma
ulijaza.
Jaza.
Kama ile. Awe mbaya.
Ila sasa ndo kachomoa.
Kachomoa bao goli.
Katoa mimba.
Ndugu yangu. Swala, hebu subiri. Nakuja. Tofauti tofauti, hebu piga kwanza. Chukua maji kunywa wewe. Shika. Kunywa kwanza maji afu unieleweshe vizuri. Maana unanichanganya katoa mimba na msiba, vitu tofauti.
Sasa nisikilize. Yaani wewe kwenye mambo serious wewe bado unaleta upuuzi tu wa masiala masiala.
Yaani hadi maji upuuzi.
Kwa hiyo mimi nimepatwa na msiba, unanipa maji mimi niyafanyie nini? Hebu shika kwanza. Wewe shika.
Wewe, unajua ni mwanamke malkia sana. Yaani mwanamke mzuri mwenye mvuto wake. Sio kwa mimi hakuna nini. Eh? Unajua ile tabasamu lako ndio kiwaga linanichanganya kichwa, yani linanimaliza kabisa ubongo wangu.
Ah, wewe.
Sasa tuachane na mambo ya kweli. Yaani mimi hivi siku mbili tatu ziko bado kidogo niwe bilionea. Sio milionea, na kwenda kuwa bilionea. Nataka niwe pesa. Sasa mtoto kama huyu.
Habari yako?
Salama.
Ujumbe wangu umeupata?
Hapana.
Dada yako hajakupa ujumbe?
Dada nimegombana naye na wiki iliyopita kuna vitu tulikosana, basi siwezi kuonana naye.
Sawa. Ninachokitaka urudishe gharama zangu ambazo
Lakini kwa nini? Na hapo kabisa unajua kama kamlaki fulani, yaani umekosa tu matunzo yani. Nataka kujumuisha kwa katika frame. Yaani uwe malaika wangu, uwe yangu, yaani uwe malaika. Mimi nikikaa kama mfalme ndio malkia unakuja wewe tu.
Wewe unidanganyi kweli?
Nikudanganye wapi mtoto wa kike? Nianzie wapi? Alafu unajua wewe ngozi yako ni black beauty fulani hivi. Yaani ni soft kama carrot fulani hivi, kama chocolate. Yaani ukikaa kwenye mfumo wa matunzo na hilo tabasamu lako, ah we ah. Unanikubalia lakini kweli?
Ndio.
Hakuna mwingine zaidi yangu mimi.
Hapana,
Kabisa vizuri. Basi. Uso wako la moto. Yeah. Basi jioni nakuja. Nakuja. Niliona hiyo.
Alafu wewe endelee na maisha yako.
Gharama tena jamani, mbona mapema hivyo?
Sitaki niongee sana kwa sababu wewe umeshaniumiza vya kutosha. Naomba unielewe.
Hapa kukaa. Njoo basi tuongee. Ili swali nakaa tu na kuongea jamani.
Wewe.
Mbona unafanya hivyo?
Niachie. Niachie.
Wewe Liki.
Niambia inatumika sana. Umeona sasa Jack? Kwa ndio hivyo, yani kwa nini wewe unakuwa unashindwa kunipa mimi jibu langu? Yaani kikubwa kipo amini kama mimi nakupenda. Mtoto mzuri umenyooka na ile gano lako kama wale wanaimba lege za kipindi kile. Au sea ni paro. Mtoto unanichanganya wewe. Unipa jibu langu, yani kila siku mimi nikufuatilie wewe, yani kila siku nikuapproach wewe. Kitu gani wewe uniamini kwamba mimi nakupenda? Yaani nakuelewa, yani unanichanganya. Sasa sababu kila siku za kupigana kona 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 kama tupo tukatu asubuhi foleni za daladala, kitu gani bwana? Mimi nataka nikuweke ndani tuishi pamoja, uwe mke, niwe mume, tuzae na watoto, tujenge familia, yani hivyo yani. Au unaonaje?
Unasali dini gani?
Kusali wapi vipi wakati mimi nakwambia nakupenda, kusali kuna kujaje bwana?
Huo ni uwanja wa kifo.
Nini?
Hayo ni malazi tu na kuuana.
Hebu nisikilize. Wewe mbona uko kaa kiziwi? Mimi nakumaanisha vipi? Nakupenda. Huo habari ya uwanja wa kifo, malazi na kuuana, si unasali wapi? Hayaji huku, mimi kusali sisali.
Mjue Mungu kwanza.
Wejaki. Wejaki. Wejaki wewe. Ule mkiziwi au? Mimi namwambia nampenda, yani ananiambia baiti ni mjue Mungu. Uwanja wa kifo. Maradhi na kifo. Sema poa. Sema wewe mwenyewe mimi niko nakuvizia ujai tu kwenye 18 na hujajaa. Wenzako wananijua mimi mchafuaji na ninaondoka.
Ah, James. Ndugu yangu vipi?
Habari ya siku kwanza.
Safi salama.
Tunamshukuru Mungu.
Ah, niambie.
Yaani laiti ungejua hivi kichwa changu kama hiki kwa wakati huu. Yaani jinsi kilivyo. Yaani nilikuwa na nafasi hata kama ingekuwa kwa mamlaka yetu ningekata nikapeleka nikatupa kule jalalani. Kwa sababu yani sina thamani tena katika ulimwengu kwenye haya maisha yangu nayoishi kwa wakati huu.
James, haya maisha ni kawaida.
Wewe utasema kawaida kwa sababu wewe una enjoy muda wote huko. Unajisikia yani Mungu ndio ameshatengeneza mapito yako yakawa sahihi. Naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi nimfuata bwana Mcuba. Mcuba sio unampata Mcuba.
Na si ndugu yangu.
Mcuba huyo huyo. Nikamwomba ushauri katika hili tatizo hili. Sasa katika kumwomba ushauri kwamba mimi haya mambo nayapitaje, akaniambia ndio umefika, kanipeleka kwa mwamba mmoja hivi, mganga huyo. Sasa amenipeleka kwa huyo mganga, picha linaanza tu. Mganga ananiambia nilete mbuzi, nikaleta mbuzi. Nilivyoleta mbuzi akaniambia leta 500,000, nikatia 500,000 pale. Mfukoni nikabaki sina hata 100 nyeupe. Lakini alinihakikishia 100% kwamba nikitoka tu pale siku ya kwanza ya pili mambo yangu yataanza kunyoka, nitaanza kuingiza fedha, nitapata njia. Sasa hivi nina takriban wiki, sijui inaelekea wiki ya pili, mfukoni chui, sina lamani, mtu akunipigia simu, mtu akusema kuna kakazi kakibarua njoo ufanye, hakuna hata mtu mmoja. Kula tu yenyewe sasa hivi naipatia tabu kweli kweli yani.
Njoo, njoo. Tulia kwanza, tulia. Tulia. Tulia kama kadi tatu, tulia, tulia hivyo usongee.
Shida yako imeanza kupayuka sasa.
Sio nimeanza kupayuka. Wewe umbea wako na upashikuna utakuja kukuponza. Kule tumetoka kule tunaongozana, nipo wangu niko natafuta sehemu nzuri ya kunipa umbea. Wewe taarifa hizo umezipata wapi? Wewe umepata wapi hizo taarifa?
Wewe tatizo lako kuniamini si ndio shida?
Sio kuamini.
Tatizo lako wewe ni mbishi sana mwanangu.
Wewe ushakujiongopea mwenyewe.
Kwenye kujiongopea hapo sasa.
Ehe. Ah.
Sikia. Taarifa sasa hivi zimeenea kila sehemu.
Mpaka niingie kwa ndugu na majamaa, bwana sijala, ndio wananiforsia na kula, maisha fai yananyoka. Yaani kula yangu sasa hivi ni ya shida kuliko kitu chochote.
Wewe una matatizo. Hasa una matatizo au unaenda kutoa 500,000. Kila jambo mwachie Mwenyezi Mungu. Hivi wewe nikuulize swali moja. Mungu na mganga nani mwenye?
Eh? Mungu tunajua Mungu ndio kila kitu.
Mheshimu Mungu. Wacha ujinga huo. Yaani unavyofanya wote ni upumbavu. Hawa waganga watakudanganya. Hamna muumbaji wa kweli. Lakini Mungu atakusimamia maisha yako.
Yaani unajua umelewa, lakini kama vile akili inaanza kukuelewa kutokana na ulevi wako pia. Yaani umelewa lakini kama vile unaongea point. Kwa sababu leti kama sijui hata nisemeje au nifanyeje. Ila nahisi kweli kama ulivyosema.
Kwanza leo mwachie Mungu
maisha.
Yaani kila kitu ilikuwa utakuwa fine. Yaani quality. Anasema kizungu quality. Sijasoma lakini nimetamka neno
Kijanja kijanja.
Kija.
Umezipatia wapi? Kuenea hata gazeti linaenea.
Hivi James, inavyosadikika baba.
Muuaji. Mwanani.
Sasa kile kidada zake kile cheupe ulichokuwa unasema kile nguvu ya buku nini? Kile cheupe.
Unasemaje?
Cheupe kile.
Unasemaje?
James ninavyomjua mimi yule brother, ninavyomjua mimi. Ana madada. Yaani sio.
Wawili.
Yaani sikali amekufa mwanangu.
Baba, makelele sasa hayo sasa.
Eko jua mwanangu nagasabu na yule damu kwa namkubali yule mwanangu aje huyu hapo kuja kunipa taarifa mbaya.
Unanikera bwana. Wewe umepata hapo ushahidi wako na umbea yako kama umevaa dera. Ah, samani.
Umeona upuuzi wako?
Hamna, samani.
Umeona upuuzi wako?
Ulimi hauna mfupa.
Nafikiri zile mali zingerudi.
Mimi nishaandika barua sasa. Mimi nishaandika barua. Anarudije sana mchukuaje kama yule pale mwanangu? Mbona Israeli hana huruma mwanangu Anita.
Barua sasa, barua usipeleke hata serikalini upate kazi baba. We.
Huu msiba bwana.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Sijambo.
Za huko?
Sio nzuri kabisa mama.
Kwa nini mwanangu?
Mama, nimefukuzwa kazi. Yule mwanaume nilikuwa naishi, alikuwa ananipa maisha, mimi kaniacha.
Pole sana mwanangu.
Pale vile nadaiwa kodi.
Yaani mwanangu, kweli umeharibiwa. Na wewe ulikuwa uthamini kazi, ulikuwa unathamini mwanaume. Mwanaume hana thamani, mwanaume anakupenda ukiwa na kazi. Kama huna kazi kwa mwanaume wewe huna kitu. Na yote alikuwa karibu yako anakutengenezea mazingira mazuri kwa sababu una kazi. Si anaona unapendeza, uko vizuri kwa sababu upo kwenye kazi. Sasa hauna kazi, mwanaume kaamua kukufukuza. Kakuona huna thamani, huna kitu chochote, kakuharibia maisha yako mwisho wa siku. Na mimi wewe ndio ulikuwa tegemezi langu, wewe ndio ulikuwa mtoto wangu, mimi nakutegemea katika kazi zako. Najua nitakula chochote kile. Sasa hivi sina kitu tena. Umeamua kurudi nyumbani, mwanaume kakupotezea maisha yako, hali imekuwa ni mbaya. Nyumbani ndo kama hivi. Mimi sina kitu chochote. Na wewe ndo nilikuwa nakutegemea. Kashakuharibia maisha yako, kazi zako, kila kitu. Mwanangu, angalia hii dunia, dunia ina mambo mengi. Wanaume ni waongo, wanaume ni wadanganyifu. Wanaume sio wa kuamini. Mwanaume anakupenda tu pale anapokuona. Akishamaliza haja zake, kila kitu chake, anakuona wewe huna thamani. Sasa hivi unamuona, na anaweza katika kazi zako akakuachisha, akakwambia baki nyumbani, ili mradi usiendelee na kazi zako, wewe akuharibie wewe. Mwisho wa siku unaona kakufukuza, huna kazi na wewe umefukuzwa kazini. Sasa umeamua kurudi nyumbani, maisha yamekuwa ni magumu. Tutafanyaje mwanangu? Tutakula hicho hicho. Mimi nimeamua kukupokea kama mwanangu, wewe utabaki mwanangu kama mwanangu.
Sitakubwaga tena. Pole sana kwa yaliyokukuta mwanangu.
Asante.
Haya mwanangu, kwa tu tunani. Pole mwanangu kwa yote.